Mpendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama kupitia vyombo vyetu vya Sibuka TV na Lindi FM, kwa mara nyingine nayo furaha kukusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha neno la habari njema usiku wa leo wa Jumanne. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Namshukuru Mungu pia kwa uaminifu wake kukulinda, kukutunza kwa yote tangu tulipoachana wiki iliyopita. Basi kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninayo sifa na shukurani mbele zako usiku wa leo. Ninasema asante kututunza na kutulinda, mimi na mtazamaji na msikilizaji wa neno la habari njema usiku wa leo. Asante kwa sababu najua unalo kusudi kwa kila mmoja wetu. Tunapoanza kipindi hiki usiku wa leo, naomba Roho wako Mtakatifu awepo kutufundisha, awepo kutuelekeza kama inavyopendeza. Ubarikiwe Mungu wetu na uinuliwe Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu unayenitazama kupitia Sibuka TV na unayenisikiliza kupitia Lindi FM, usiku wa leo nataka nizungumze na wewe juu ya matoleo yetu ambayo tunamtolea Mungu kila wakati tunapoenda kufanya ibada mbele za Mungu. Na somo letu tutalipata kama utangulizi, Mithali ule mlango wa 15 na mstari mmoja wa 8. Mithali mlango wa 15 na mstari mmoja ule wa 8. Biblia inasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Naomba nirudie. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Usiku wa leo tunapoanza somo hili, nataka tujifunze somo nalosema usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Mara zote tunapofika mbele za Mungu kwa maana ya ibada, ni lazima tuje na sadaka zetu. Na hili tendo la kuja na sadaka zetu ni agizo la Mungu kwetu kwamba mara zote tunapofika mbele za Bwana, tunapohudhuria hususani kama kanisa, kwamba leo tunaenda kumwabudu Mungu, tunaenda kumfanyia Mungu ibada. Mungu ameagiza ya kwamba kama tunakuja mbele zake kumfanyia Mungu ibada, ni lazima tuje na sadaka zetu. Tusifike mbele zake tukiwa mikono mitupu. Kwa hiyo ibada yoyote ambayo sisi watakatifu na hata watu wengine ambao wanakiri uwepo wa Mungu, mara zote wanapojiwakilisha mbele za Mungu, ni agizo la Mungu ya kwamba tusifike mbele zake mikono mitupu. Sasa usiku wa leo nataka nizungumze juu ya matoleo yetu kwa somo nalosema usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Tumeona hapa anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Sasa ili tuelewe vizuri somo hili, maana unajua kwa nini nimeleta hili somo. Kwa kweli nilikuwa na tafakari na kufikiri, kumuuliza Mungu, niseme nini leo na watu wako, Niongee nini usiku wa leo na watu wako? Sio kwamba labda leo siku ya Jumanne ndio nimekuwa na hilo. Hili somo limekuwepo kwangu kwa muda sasa. Napokuwa najifunza, napokuwa nafika mbele za Mungu kwa ajili ya kuandaa masomo haya, kurusha huku Sibuka TV, kukuletea wewe msikilizaji wa Lindi FM, Bwana akaniambia, hebu sema na watu wako juu ya matoleo yao. Na sababu kubwa ya kusema na wewe juu ya matoleo yako kwamba usimchukize Mungu kwa matoleo yako, sababu kubwa ya kukuletea somo hili ni kwamba ibada nzima unayoifanya mbele za Mungu unaweza ukaiharibu kupitia matoleo yako. Labda kabla sijaingia ndani sana, matoleo ni sehemu mojawapo au ni jambo mojawapo katika mambo muhimu 7 ambayo yanatakiwa yawepo katika ibada yoyote ya watakatifu, ya wacha Mungu. Matoleo ni agizo la Mungu, tutaona baadaye kwamba tunapokuja mbele zake tusije mikono mitupu, bali tuje na sadaka ambazo Mungu ametujalia kuwa nazo. Sasa hilo tendo la kutoa sadaka ni mojawapo tu katika mambo muhimu 7 ambayo yanatakiwa kuwepo kwenye ibada ya wacha Mungu wanapokusanyika, hususan watakatifu. Na tunaposema ibada, neno ibada ni tunasema ni jina ambalo linatokana na tendo la kuabudu. Kwa mfano, mtu anapoenda kulima, tunasema kule kulima ni tendo. Mtu anapoenda kuuza kitu au kununua kitu, kule kuuza au kununua kitu tunasema hilo ni tendo, lakini jambo lenyewe kile kinachofanyika aidha kununua au kuuza, tunasema hiyo ni biashara. Kuuza au kununua, hiyo ni biashara. Kwa hiyo tunaposema kuabudu, hilo ni tendo. Sasa shughuli nzima ya kumwabudu Mungu, ya kumshangilia Mungu, ya kuimba mbele zake, ya kusikia neno lake, na hatimaye Mungu anatuhudumia aidha kwa kuombewa tupokee baraka, au labda ni wagonjwa, ni wadhaifu, tumekuja ibadani ili Bwana atuhudumie. Mambo hayo yote yanapokuwa yanafanyika, tunasema ile ni ibada. Kwa hiyo ibada kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni shughuli ya kumpa Mungu heshima inayomstahili kwa kumsifu, kwa kumwabudu, kwa kushangilia, kwa kujihudhurisha mbele zake katika roho na kweli. Tunasifu, tunaabudu, kwa kusikiliza neno lake, kwa kupata muda wa kutafakari na kuja mbele ya madhabahu yake kupokea mahitaji yetu ya roho na mwili. Hiyo shughuli ambayo inahusisha mambo haya ya kusifu na kuabudu, ya kusikia shuhuda, wakati mwingine ibadani watu wanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Wakati mwingine tunaomba pamoja ibadani pale, baada ya kusifu na kuabudu tunaomba pamoja. Wakati mwingine Bwana anaweza kusema nasi kupitia labda karama za unabii miongoni mwetu tuliokusanyika. Alafu baadaye tunatoa matoleo yetu, tunasikiliza neno lake. Bwana Roho Mtakatifu anaanza kutuhimiza kwa yale yote ambayo tumesikia kwamba tufanye nini sasa. Labda mimi nimeenda mbele za Mungu, labda nilikuwa nina huzuni au nimekata tamaa, nimevunjika moyo, mwingine amekuja anaumwa. Sasa unasikia mtu anapolisikia neno la Mungu anapata jibu la hitaji lake, na anapopata jibu, wakati mwingine anasogea madhabahuni pa Mungu. Mara nyingine katika makanisa yetu, wakati mwingine hata kabla mchungaji hajaita watu kwenda madhabahuni au mhubiri hajaita watu kwenda madhabahuni, Kutokana na neno la Mungu jinsi lilivyokuja kwenye ile ibada, watu wanasogea madhabahuni pa Mungu. Alafu madhihirisho ya Roho Mtakatifu, manake huduma ya Mungu kupitia watumishi wake juu ya kanisa lake, huduma ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu inafanyika. Utashangaa kama imeingia mtu labda amefungwa na mapepo au alikuwa anaumwa, unashangaa kwa maombezi yale mtu anapokea uponyaji. Yanakuwepo madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Hiyo shughuli yote ndio tunaoita ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ibada, ili itwe ibada, lazima kuwepo na mambo saba muhimu. Nataka niyataje haya kwa haraka haraka ili kusudi nije kwenye somo lenyewe la matoleo, ambalo linasema usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Naposema somo hili, ndugu yangu unayenitazama kupitia Sibuka TV na wewe unayenisikiliza kupitia Lindi FM, himizo langu usiku wa leo ni kwamba unaweza ukaharibu ibada nzima, ibada yako ikawa haina kibali mbele za Mungu kulingana na namna unavyoenda kutoa mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, mambo haya saba ambayo yanatakiwa yapo kwenye ibada yasipofanyika vizuri huwa yanaharibu ibada nzima. Unajua, kwenye ibada ni mahala ambapo Mungu anakuwepo. Neno la Mungu katika Mathayo 18:20 inasema, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu. Walipo wawili watatu, hawa ni washirika, ni waamini au ni watu ambao wamesema twende tukamfanyie Bwana ibada. Sasa wanapokuwepo kwenye ile ibada, kama ni wacha Mungu wamemimina mioyo yao vizuri, mahala pale anakuwepo Mungu. Bwana anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi Bwana nipo katikati yao. Hiyo ni Mathayo 18:20. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome. Mimi mara nyingi ninapofundisha huwa napenda kusoma, hata kama najua kwamba unaweza ukawa unajua, lakini vizuri kunisikiliza. Na mara zote ni vizuri kujifunza. Tunapofanya ibada, usione tu kwamba yuko pale baba mchungaji, wako pale wazee wa kanisa, yuko pale mama mchungaji, wako pale mashemasi au wanakwaya, ukaishia kuwa na mawazo hayo. Nataka siku zote unapoingia kanisani kumfanyia Bwana ibada, au mahala popote unapoingia katika kusanyiko la watu wa Mungu wamekusanyika kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu, elewa ya kwamba Mungu huwa anakuwepo hapo. Kwa hiyo kwenye ibada wako washirika wamekuja, wako wageni wamekuja, ziko kwaya zipo, wakati mwingine mmealika kwaya kutoka nje, mko kwenye ibada pale, yuko labda mhubiri au mtu msemenishaji amekuja wiki nzima. Nataka uelewe, tunapokusanyika katika ibada, Mungu anakuwepo katikati yetu. Na nataka nikuambie unayenisikiliza na kunitazama, ibada yoyote au kusanyiko lolote la watu wa Mungu wanapokusanyika, alafu Mungu asiwepo pale, hiyo ni comedy, ni mnada, ni watu wamekusanyika mnada kufanya mambo ya kidini, lakini Mungu hayupo. Ibada nzuri, ibada yenye baraka, ibada yenye kuinuliwa ni ile ibada ambayo Mungu anakuwepo. Biblia inasema katika Mathayo hii 18:20, Biblia inasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mungu anasema nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Ibada yoyote ile ambayo watakatifu wamekusanyika katika roho na kweli, na pia anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa watu wa Mungu wakiwa wamefika pale kwa namna ile, Mungu siku zote anakuwepo. Anasema tena yeye anawatafuta kama hao wamwabudu. Anasema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hiyo ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome na hilo andiko. Unapokuwepo madhabahuni, Bwana huwa analeta mambo mengine ambayo hukuwa nayo. Sikiliza. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari kuanzia wa 22. Haya yalikuwa ni mazungumzo ya Yesu na yule mama Msamaria. Yeye anamwambia hivi kuanzia ule mstari wa 22, anamwambia Yesu hivi, ninyi mna Yesu anamwambia yule Msamaria, anamwambia ninyi mnaabudu msichokijua, si tunakiabudu tukijuacho, si tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo. Yesu anasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo ni Yohana ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 22 hadi wa 24. Sasa ngoja nikupitishe kidogo kwenye mambo haya saba ambayo yanatakiwa yawepo kwenye ibada. Tumeona ibada yoyote ile ambayo Mungu anakuwepo, lazima mambo haya saba angalau yawepo. Ni bahati mbaya tu siku hizi tumekuwa na mambo mengi makanisani. Unakuta mara nyingine baadhi ya mambo hayafanyiki vizuri. Lakini ibada yoyote ya Kipentekoste, ibada nzuri, lazima mambo haya yafuatayo yawepo. Baada ya kufungua ibada, kinachofuata ni uimbaji. Ni uimbaji. Jambo la kwanza hilo. Ibada yoyote ya watakatifu wa Mungu, kama ni ibada, ni Jumatano, ni Jumapili, lazima uimbaji ufanyike. Uimbaji huu ni uimbaji wa pamoja. Wote tunaweza tukaimba tenzi za rohoni, tunaweza tukaimba pambio na kadhalika. Lakini pia katika ule uimbaji kuna uimbaji wa vikundi, labda kwaya, labda kwaya ya vijana, kwaya ya wamama na kadhalika. Kuna uimbaji wa mtu binafsi, huo ni uimbaji. Na uimbaji huu lazima ufanyike pia katika roho na kweli, isiwe ni burudani tu. Siku hizi vijana na watu wengine wanachukulia sifa na kuabudu makanisani kama burudani. Hapana, ile ni ibada. Lazima tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama sifa itafanyika vizuri, zitaimbwa nyimbo za kumsifu Mungu vizuri, na hao waimbaji wa vikundi, iwe ni kwaya, nao wakaimba vizuri, wamejiandaa vizuri, mioyo yao iko vizuri. Kupitia uimbaji hapa, wanapoanza kumwabudu Mungu, lazima maombi yawepo ya pamoja ya kila mtu. Hiyo ni sehemu ya pili, au ni jambo la pili. Lazima maombi yatakuwepo. Ina maana gani? Watu mnaanza kusifu nyimbo za kusifu, nyimbo za kuabudu. Wakati mwingine nategemea kwaya inaweza ikaanza au ikawa pale katikati, namna mtakavyoona ninyi. Lakini mwisho katika sehemu ya sifa na kuabudu, mara nyingi watu huwa wanamimina mioyo yao kwa Bwana, wanasema na Bwana kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yanakuwepo maombi katika ile ibada. Jambo la kwanza, sifa na kuabudu, inafuata maombi kulingana na sifa iliyofanyika na mlivyomwabudu Mungu. Lakini jambo la tatu, tulipoanza kuamini siku zile, siku hizi watu kunakuwa na mambo mengi, hatusikii shuhuda, lakini tunapaswa tusikie shuhuda baada ya maombi. Kanisa likiwa limejitoa, watu hawana haraka, lazima angalau shuhuda ziwepo. Basi kama sio Jumapili, angalau hata Jumatano shuhuda lazima ziwepo. Katika nyumba ya Mungu huwa kuna matendo makuu ambayo Mungu anafanya kwa watu wake. Kwa mfano, naweza nikakuonyesha katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 15. Akina Petro walishuhudia matendo makuu ya Mungu. Matendo ya Mitume mlango wa 15, nikusomee mstari 1 wa 12. Hawa ni akina Petro na Yohana walikuwa wanatoa taarifa. Nasema Biblia inasema hivi: basi amini ni Paulo na Sila walikuwa wanatoa taarifa juu ya mambo makuu ambayo Mungu alifanya kwa mataifa kupitia injili yao. Biblia inasema basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Huwa kuna shuhuda. Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 20. Wakati akina Petro wanaambiwa wasihubiri injili pale Yerusalemu, Petro akasema, muamue wenyewe kwamba ni haki kuwasikiliza ninyi au kumsikiliza Mungu, lakini sisi hatutaacha kuyanena yale mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Kwa hiyo katika maisha ya kanisa, maisha ya watakatifu huwa kunakuwa na shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la tatu, kuna shuhuda. Jambo la nne ndio hilo la matoleo ambalo nitaenda kuzungumza leo kwa undani. Matoleo. Matoleo. Nitakuja huko nitasema sana juu ya matoleo. Lakini jambo la tano ambalo linafanyika katika ibada ni neno la Mungu. Neno la Mungu, ibada yoyote ile ya watakatifu lazima Mungu aseme na watu wake, aidha kupitia mahubiri ya mchungaji wao au yeyote aliyejiandaa, au kama si mahubiri ni mafundisho. Kwa hiyo sasa hivi ninaongea na wewe, haya ni mafundisho, yanaweza kawa ni mahubiri, lakini mafundisho, ninakufundisha. Hilo ni jambo la tano. Nimesema jambo la kwanza sifa na kuabudu. Baada ya sifa kuna maombi kutokana na sifa hiyo. Jambo la tatu nimesema kuna shuhuda. Jambo la nne matoleo. Jambo la tano neno la Mungu. Katika hii sehemu ya tano ambayo nimesema ni neno la Mungu, lazima liwepo kwenye ibada. Biblia inasema watakase na ile kweli. Neno lako ndio kweli. Neno la Mungu ndio uhai wetu, ndio uzima wetu, ndio uponyaji wetu. Kusema kweli, tukikaa katika neno la Mungu, tukaliishi, tukalitenda, tukalielewa, ndio tunafanyika vizuri kabisa kwa wanafunzi wa Kristo. Katika kitabu cha Yohana, nasema tu kwa ufupi hapa, Yohana 8:31 na 32. Haya ni mambo muhimu ambayo yanatakiwa yapo kwenye ibada. Na ninapozungumza haya, japo ni kwa ufupi, naomba sana wahudumu wote, hasa wasimamizi, sisi wachungaji, wainjilisti, wahudumu wote ambao tunasimamia ibada, ni vizuri sana kuhakikisha kuna kuwepo muda wa kutosha juu ya neno la Mungu, na hata pia muda wa kutosha juu ya sifa na kuabudu. Bwana Yesu atusaidie. Haya ni mambo muhimu sana kwenye ibada. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31 na wa 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo sehemu ya tano katika ibada, neno ni muhimu. Tuwe na muda wa kutosha katika ibada, muda wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita katika ibada nasema ni mwito wa madhabahuni. Mara zote neno la Mungu linapokuja huwa linawapa watu kutafakari, linawapa watu kujihoji.
Kwa hiyo mara nyingi wakati mwingine hata kabla mhudumu hajasema njoni niwahudumie au niwaombee, watu wao wanasogea madhabahuni. Mwito wa madhabahuni huwa unaruhusu Mungu kuwahudumia watu wake. Japo hata wanapokuwa wamekaa kule bado Mungu anawahudumia, lakini hili tendo la kuja mbele madhabahuni, tunasema mwito wa madhabahuni. Mtu anaweza kuita au mhubiri kwamba yeyote anayesikia kuguswa na neno ambalo Bwana amesema nasi apite huku, tufanye maombezi kwa ajili yake, tufanye maombi kwa ajili yake. Watu wanajihoji. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari ule wa 37 na kuendelea mpaka 39, Biblia inasema walipoyasikia maneno hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tufanyeje basi ndugu zetu? Neno la Mungu huwa linaleta changamoto, huwa linaleta mtu kujihoji, mtu kutafakari maisha yake, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe, lina macho, linafahamu, linachunguza mifupa na damu na nyama, lina uwezo wa kugawanya nafsi na mifupa. Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12 anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina uwezo wa kugawanya nafsi na mifupa, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Na katika neno hakuna kitu kinachoweza kujificha. Neno ni Kristo mwenyewe, neno ni Mungu mwenyewe, neno ni Roho Mtakatifu mwenyewe, maana ni pumzi ya Mungu. Hilo ni jambo ambalo ni la tano ambalo linazaa jambo la sita. Neno la Mungu linamfanya mtu asikie kuja mbele za Mungu apate kuhudumiwa. Tunasema huo ni mwito wa madhabahu, ni jambo la sita. Lakini jambo la saba katika ibada, katika hayo maombezi sasa, ni madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Bwana anakuwepo kulithibitisha neno lake kwa ishara na maajabu ambazo zinafuatana na neno ambalo limehubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile kitabu cha Marko, ile Marko 16, Marko 16 ule mstari wa 19 na 20. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote. Bwana akitenda kazi pamoja nao, Bwana akitenda kazi pamoja nao, manake uweza wa Mungu ulikuwepo na kulithibitisha lile neno kwa ishara, na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Hayo tunasema ni madhihirisho ya Roho Mtakatifu, udhihirisho wa uwepo wa Mungu katikati ya kusanyiko. Hayo ni mambo saba muhimu katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unanisikiliza, yamkini umejiunga wakati nimeanza hili somo. Tunazungumza leo, usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Sasa swala la kutoa kwenye ibada ni jambo la nne. Ni jambo mojawapo katika mambo saba. In fact inaweza likawa ni jambo la katikati. Matoleo huwa ni jambo la katikati, linaunganisha mambo matatu ya mwanzo na mambo ya mwisho katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kama mambo yote saba watu wameyapa kipaumbele kwenye ile ibada. Sasa nimesema jambo la kwanza katika ibada lazima uwepo uimbaji, sifa na kuabudu. Hiyo sifa na kuabudu inapelekea watu kuomba pamoja, kulia mbele za Mungu, kujikabidhi mbele za Mungu, kuendelea kuvunjika mbele za Mungu. Lakini inaweza katolewa nafasi ya ushuhuda, jambo la tatu. Jambo la nne ndio hayo matoleo. Jambo la tano, neno la Mungu linasemwa, linazungumzwa, linafundishwa. Alafu kupitia neno la Mungu kuna kuwepo mwito wa madhabahuni. Neno la Mungu lenyewe linajitegemea. Mungu mwenyewe anawaita watu wake kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini jambo la saba katika ibada ni madhihirisho, ni utendaji wa Mungu mwenyewe kupitia mtumishi wake, mhubiri au mchungaji, huyo mhudumu ambaye amekuwepo kuleta neno la Mungu. Bwana huwa anamwambia, baada ya neno hili utawaombea watu wangu, Au neno la Mungu lenyewe, kupitia neno la Mungu, Mungu anaingilia kati mwenyewe. Maana katika ibada Mungu anakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nizungumze kwa muda uliobaki juu ya hili somo, usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Kama nilivyosema, matoleo ni sehemu ya ibada. Ibada nzima inaweza ikaharibika, inaweza ikafunga baraka za Mungu juu yako kwa sababu unamtolea Mungu vibaya. Bwana Yesu atusaidie. Naomba tunapotaka kujifunza kwa undani juu ya hiyo sehemu mojawapo ya mambo yanayofanyika katika ibada, yaani matoleo, na nimechukua hiki kipande, usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Kwanza uelewe ni agizo la Mungu kumtolea yeye katika ibada. Mambo ya Nyakati ya Kwanza, naomba nisome Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango wa 16. Ni agizo, Mungu anatuagiza tulete sadaka kwake. Mambo ya Nyakati ya Kwanza ule mlango wa 16 mstari wa 28 mpaka wa 30. Biblia inasema, mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake. Leteni sadaka mje mbele zake. Kwa hiyo tunapoenda pale kutoa matoleo, Mungu huwa yupo. Leteni sadaka mje mbele zake. Mwabuduni Bwana, unaona ni ibada. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. 30. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Naomba nirudie maneno haya. Kutoa sadaka katika ibada ni sehemu ya kumwabudu Mungu. Biblia inasema mstari wa 28 Nyakati ya Kwanza 16. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote, na ulimwengu umethibitika, usitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Ni agizo la kutoa matoleo. Lakini kama hii haitoshi, katika Mithali ile mlango wa 3, Mithali 3, Mungu Bwana anazungumza juu ya matoleo, anasema hivi, Mithali 3:9 na 10. Mithali 3:9 na 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Unaona ni ibada. Mheshimu Bwana kwa mali yako, hiyo ni agizo. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nazungumzia juu ya matoleo ya ibada, sizungumzii aina za sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kwamba usimchukize Mungu kwa matoleo yako, yale unayoyatoa kwenye ibada, na wakati mwingine hata unapotoa machangizo na kadhalika, usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Ndio somo letu, na tutaona ni kwa namna gani waweza kufanya ili usimchukize Mungu katika matoleo yako. Katika Kumbukumbu la Torati, napokazia kwamba kutoa ni agizo, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 na wa 17, Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 16, 16 na 17. Mara tatu kwa mwaka, hapo walikuwa wanaambiwa wana wa Israeli, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma au mavuno, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kila mtu, awe ni mchungaji, awe ni mzee wa kanisa, awe ni mhubiri, awe ni askofu, kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Hilo ni agizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukishamaliza hicho kipande, nataka tuangalie unawezaje ukamtolea Mungu sadaka, yani unawezaje usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Kuna mambo makubwa matatu ambayo ndio hasa chimbuko la hili somo. Usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Kuna mambo makubwa matatu ambayo unatakiwa uyafahamu ili sadaka yako na yangu. Maana tunapozungumza juu ya matoleo hatuzungumzi kuwaambia wale wanaotusikiliza. Kwanza lazima mimi mchungaji niwe kielelezo kwa mambo yote, katika mafundisho, katika mwenendo na katika kutenda. Kwa hata ninapofundisha matoleo kama ninavyofundisha sasa, lazima niwe mwaminifu na mimi katika matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niangalie nisimchukize Mungu kwa matoleo yangu. Jambo la kwanza, ili matoleo yangu ya aina zote. Sasa katika matoleo ya aina zote unisikilize. Sisi tuliookoka hakuna sadaka ya kuondoa laana, hakuna. Wala hatuna sadaka ya kukomboa ardhi, wala hakuna sadaka ya kurudisha nyota, wala hakuna sadaka sijui ya kufanya nini, hamna. Yesu alifanyika sadaka ya mambo yote hayo. Kwa kupigwa kwake msalabani, Yesu alitukomboa na laana ya Torati, alitukomboa na laana zote. Yaani Yesu alifanyika kwa sadaka timilifu. Laana zote ambazo zilikuwepo, sijui katika kulima kwangu nilikuwa kabla sijaokoka sibarikiwi. Ninapompokea Yesu, Yesu ni sadaka tosha kwa mambo yote. Ukisikia mtu anasema lete sadaka ya mzaliwa wa kwanza, sadaka sijui ya kumlinda mzaliwa, wapi? Ukishaokoka Yesu ni sadaka tosha. Ukipata mtoto hata kama ni mzaliwa wa kwanza, unampeleka madhabahuni pa Bwana, anaombewa na mtumishi wa Mungu uliyepewa kwa imani. Unatoa tu sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kukupa mtoto na kumweka mtoto mikononi mwa Mungu alelewe. Yesu alipokufa pale msalabani alisema imekwisha. Yeye alimaliza kila kitu. Kwa hiyo sisi tuliookoka hatuna sadaka kama hizo. Hayo ni mafundisho ambayo sio sahihi. Sitaki kwenda sana huko, lakini hakuna sadaka za kuondoa laana, sio sadaka gani? Hamna kitu za kukomboa ardhi. Hatuna vitu kama hivyo. Sisi Yesu Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, na dhambi inaleta laana zote. Hata kama ni kilimo cha mtu mwovu ni dhambi. Biblia inasema vile. Kama ungesoma Mithali, wewe nikusomee. Unapokuwa mwenye dhambi kila kitu ni dhambi tu. Lakini unapomwamini Yesu unafungua mlango wa baraka zote. Bwana anakuponya na mambo yote. Unapokuwa umeokoka, wewe na mkeo mnapozaa mtoto, ule mtoto ni uzao wa wabarikiwa, ni uzao wa watakatifu. Mtampeleka madhabahuni pa Mungu, ataombewa. Maombi ya mtumishi wa Mungu kwa imani kupitia neno lake yatamlinda yule mtoto, yatamtunza yule mtoto. Hakuna chalana za mababu na nini, zote hizo kwa kumwamini Kristo zinakuwa zimeharibika. Sikiliza Mithali 21, samahani, mambo mengine. Mithali 21 mstari wa 4. Macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa ovu ni dhambi. Unaona, macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa ovu ni dhambi. Pale juu mstari wa 3 anasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Kutenda haki na hukumu, yani kuamua vizuri, humpendeza Bwana kuliko sadaka. Hapa anasema macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa ovu ni dhambi. Kwa hiyo ndio maana anasema sisi, Yesu alifanyika sadaka tosha. Unapokuwa umeokoka, kuna sadaka ambazo unazifahamu, sadaka ya shukrani, sadaka ya ibada, wakati mwingine unatoa nadhiri, kuna zaka, kuna malimbuko. Hizo ni aina za sadaka. Lakini sadaka sijui za kuondoa laana, sijui sadaka za kukomboa ardhi, sijui sadaka za nini, hamna kitu. Yesu alifanyika laana. Galatia 3:13 na 14, Biblia inasema Kristo Yesu alitukomboa na laana, maana imeandikwa, na laana ya Torati, maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya msalaba. Kwa hiyo Kristo alipoangikwa pale msalabani, aliondoa laana zote. Nikiokoka mimi, ardhi nitakayolima kwa imani inabarikiwa. Tafuata taratibu za kawaida au maelekezo ya mabwana shamba, wataalamu wa kilimo, kama ni ufugaji, tapiga ng'ombe wangu dawa, kuua kupe na kadhalika. Sasa Bwana atabarikia uzao wa mifugo yangu. Biblia inasema na itakuwa utakapoyasikiliza maneno ya Mungu kwa bidii, kufanya haya maagizo yote ni kuagizayo hivi leo, ukatunza ukayafanya, anasema baraka hizi zitakujia na kukupata. Utabarikiwa shambani mwako, utabarikiwa mjini, uzao wa mifugo yako na kadhalika na kadhalika. Mungu atabariki kazi za mikono yako. Sasa Kristo ndio neno la Mungu. Kristo amechukua laana zote. Achana na hizo sadaka za kuondoa laana, si kukomboa ardhi, achana nazo hizo. Sikiliza mafundisho unayofundishwa, aina za matoleo, japo leo sizungumzii, mimi nazungumzia usimchukize Mungu kwa matoleo yako. Kwa vipi? Kuna mambo ya kuangalia hata katika hizo aina za matoleo mengine, ila hatuna sadaka za kuondoa laana, sadaka za ukombozi, si sadaka za nini, hizo hamna. Ukiokoka unakuwa umekombolewa na mambo yote. Mungu atusaidie sana. Sasa jambo la kufanya ili sadaka yangu simchukize Mungu, jambo la kwanza ni lazima mimi mwenyewe nijitoe kikamilifu, mimi mwenyewe niwe safi. Ili sadaka yangu isimchukize Mungu, lazima mimi mwenyewe niwe safi. Tumesoma katika Mithali 15:8, sadaka ya mtu mwovu ni chukizo kwa Bwana. Maana yake sadaka ya mtu ambaye bado anaishi dhambini, hata akitoa maburungutu ya fedha, akatoa ng'ombe, akatoa mbuzi, lakini anatenda dhambi, hiyo sadaka yake ni dhambi, ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo ili sadaka yako isimchukize Mungu, hakikisha maisha yako yako safi. Maisha yako yako safi. Biblia inasema apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Hiyo ni Mithali 22:11. Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Kwa hiyo ukiwa na usafi wa moyo, una maisha mazuri, sadaka yako itakubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini usipokuwa na maisha safi, usipokuwa umejitoa wewe mwenyewe kwa Mungu, hiyo sadaka yako ni chukizo kwa Mungu. Mithali 15:8. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi ule mlango wa 6. Lazima ujitoe kwanza wewe mwenyewe. Warumi mlango wa 6 mstari ule wa 11, 11 mpaka 13. Vivyo hivyo nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Labda nimalizie mstari wa 14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Hebu sikiliza mstari wa 13. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Si tunakufa na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo katika upya wa uzima kwa njia ya ubatizo. Ila unapokuwa unatenda dhambi, Biblia inasema unakuwa mfu kwa sababu ya mambo ya makosa ya dhambi zako. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili sadaka yako isiwe chukizo kwa Mungu, hakikisha unajitoa kwa Mungu kwanza. Maana yake unaokoka, unayatoa maisha yako kwa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Katika kitabu cha Warumi 12:1 na 2 anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Unasikia? Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hiyo ni Rumi 12:1-2. Kwa hiyo ili sadaka yako isiwe chukizo kwa Mungu, jambo la kwanza jitoe mwenyewe. Jambo la pili ambalo ndio la muhimu hasa, toa sawasawa na baraka ambayo Mungu amekupa. Kwa mfano mimi unaniona hapa, unaniita askofu, unaniita mchungaji, unaweza ukaniona ninavyoonekana, kule kuonekana tu. Sasa siku ya ibada Jumapili natoa 500. Siku ya ibada Jumapili natoa 1000 kwa hali nilionayo. Hiyo sadaka nikiitoa mimi, unavyonitazama mimi, kwa namna Mungu ameniokoa, Mungu ameniponya, Mungu amenipa huduma, namtumikia, ananibariki, kutoa sadaka kwenye ibada 1000 au 500 hamna. Nilishapiga marufuku, au 2000 shapiga marufuku. Baraka ambazo Mungu amenipa, hiyo sadaka ya ibada kumtolea 1000, hapana. Najua ninavyotoa mwenyewe, lakini nilishasahau. Itakuwa ni chukizo hata kama nakuhubiri, labda na mbele za Mungu nimekunja ngumi, natoa 1000 kwenye ibada. Nishamwambia Mungu, Mungu nihurumie, isitokee kwenye ibada yako Baba nimekuwa na hela ndogo kiasi hicho, nihurumie. Manake una M-Pesa, una akaunti, una vitu nyumbani. Unapokuja kwenye ibada lazima uhakikishe unamheshimu Mungu kwa mali yako. Mungu ameniambia, Mungu amenifundisha kwamba sadaka nyingi za watu wake ni chukizo kwake, kwa sababu hawatoi sawasawa na anavyotaka yeye. Akanipa andiko la Hana. Hana alimwomba Mungu mtoto. Hana mke wa Elkana alikuwa hana mtoto. Mkewe Penina alikuwa anamsimanga. Elkana akajaribu kumfariji mke wake kwa kumpa mara mbili, pamoja na kumpa yule mke Penina sehemu yake na watoto wake, kila mmoja akampa sadaka ya kutoa. Hana anampa mara mbili, lakini Hana kwa sababu ya kutokuwa na mtoto alikuwa na huzuni. Alipomwomba Mungu, Mungu akampa mtoto. Hana alifanya kitu cha ajabu sana.
Yaani ile sadaka aliyopewa na Mungu. Nisikilize hapo sasa, ndio hasa kini cha somo kiko hapo. Kila mtu atoe kadri awezavyo kwa kadri ya baraka aliyompa Mungu. Hana alipewa mtoto na Mungu. Hana huyo huyo akatoa sadaka ya mtoto Samuel kwa Mungu. Unaweza ukasema ilikuwa ni nadhiri yake, ndio, lakini ni toleo ambalo halikuwa la kawaida. Toleo hilo la Hana lilimpendeza Mungu mno. Mpendo wangu naye nitazama, nisikilize. Hana alitoa matoleo yaliyompendeza Mungu. Kwa hiyo nikusomee tunapoelekea kumaliza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Hana alifanya mambo ya ajabu sana. Wakati mwingine tunasoma haya maandiko tunayapita, lakini Roho Mtakatifu akitaka kusema na wewe utanielewa. Samueli wa kwanza sura ya kwanza 26 mpaka 28. Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa. Anamwambia kuhani wake. Mimi ndiye yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa, nikimwomba Bwana, na aliomba nipewe mtoto huyu. Wakati ana Samuel amemkumbatia, na aliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Huo ni ushahidi. Ukimwomba Mungu vizuri katika mapenzi yake, Bwana atakupa dua uliyomwomba. Sikiliza, nisome tena. Akasema, E Bwana wangu, mstari wa 26, kama ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana, na aliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo, kumbuka huyo ni mwanamke amesimangwa na mke mwenzake siku nyingi, hana mtoto. Anasema kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Hana alimtolea Bwana sadaka ambayo Mungu mwenyewe alimpa. Kwa hiyo Hana alichotoa ni sawasawa na ile baraka ambayo Mungu amemtoa. Nani mwenye utoaji kama Hana? Nilipokuwa natafakari maneno haya, nikamwona baba yetu wa imani Ibrahim. Biblia inasema Bwana Mungu akamjaribu Ibrahim. Ile Mwanzo 22 utasoma kwa wakati wako mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mwanzo 22:1 mpaka 12. Mungu akamwambia, Biblia inasema Bwana akamjaribu Ibrahim. Akamwambia, mchukue mwanao wa pekee Isaka umpendaye, ukanitolee sadaka mara nitakapokuonyesha kwenye mlima nitakaokuonyesha. Biblia inasema Ibrahim kwa imani akamchukua yule mtoto. Haleluya. Maandiko ya Ibrania yanasema yeye asiye, yani aliamini ya kwamba yeye aliyemwambia mtoe huyo mtoto anaweza kumpata tena kutoka katika wafu, anaweza kumpata tena Isaka. Kwa hiyo Ibrahim moyo wake haukuogopa. Isaka alikuwa ni baraka pekee ya mtoto kupitia Sara, na ndio mtoto wa agano. Biblia inasema akamchukua mtoto wake Isaka, wakaenda wanatembea wanatembea wanatembea. Mwisho Isaka anamwambia, baba, mbona moto huu hapa na kuni ni hizi hapa, yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Ibrahim anamwambia mwanaye, Bwana atajitwalia. Ibrahim alipoenda kule katika mlima wa Moria, walipofika akamkamata Isaka akataka kumchinja. Bwana akamwambia kupitia malaika, usimtendee neno mwanao, kwa hili najua kwamba unanicha. Kwa hiyo Ibrahim naye alitoa sadaka nzuri mbele za Mungu sawasawa Na baraka ambayo Bwana alimtoa. Sadaka ya Ibrahim, sadaka ya Hana zilimpa Bwana kujisikia vizuri. Hana alipomtoa Samueli alipewa watoto wengine watano, wa kiume watatu na wa kike watatu. Ibrahim leo ametupata sisi Watanzania tuliookoka, mimi niliyookoka na wewe, kwa sababu ya sadaka nzuri aliyomtolea Bwana. Hilo ni jambo la pili. Toa sadaka kadri ya baraka ambayo amekupa Mungu. Kwa lugha nyingine, vile alivyokupa Mungu mtolee na yeye. Utasoma kwa wakati wako Nyakati ya Kwanza 29:14. Daudi akasema vitu hivi vyote vilitoka kwako, nasi tunakurudishia wewe. Nyakati ya Kwanza 29:14. Lakini jambo la mwisho, ili sadaka yako isiwe chukizo mbele za Bwana, toa kwa furaha pasipo kulazimishwa. Toa kwa furaha pasipo kulazimishwa, kwa hiari yako mwenyewe, kwa kupenda wewe mwenyewe. Hiyo ni Wakorinto, wacha nilisome andiko la mwisho, Wakorinto wa pili mlango wa 9. Hili ni muhimu sana nilisome. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matoleo yako, matoleo yangu, ili yasiwe chukizo mbele za Bwana, moja, lazima mimi naenda kutoa niwe nimejitoa kwanza kwa Mungu. Lakini mbili, ambayo ndio muhimu sana, toa sawasawa na baraka aliyokupa Mungu. Umepewa vingi, toa vingi kwa Mungu. Alafu jambo la tatu, toa kwa furaha, toa kwa moyo wa kuchangamka, kwa hiari. Mungu akubariki sana. Mungu akutie moyo, uyatafakari matoleo yako unayomtolea Bwana. Tafakari namna gani unamtolea Bwana. Tafakari namna gani unamtolea Bwana. Je, sadaka unazotoa kila wakati zinampendeza Bwana au zinamchukiza Mungu? Wacha nikuombee, Bwana akusaidie utoe vizuri mbele zake. Baba, katika jina la Yesu, nimesema maneno haya kwa mtu huyu. Naomba umsaidie yeye mwenyewe binafsi ajihoji, ili kusudi katika kutoa kwake atoe sadaka nzuri isiyokuchukiza wewe, atoe sadaka nzuri inayokufurahisha, na kataa roho ya kufanya chukizo mbele zako kwa watakatifu wako, kwa watumishi wako. Mungu, nakushukuru kwa neno hili, liwe ukombozi kwa kanisa lako, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Siku mwema.
EAGT.